Ile mapato yenye wanatupea ni kidogo sana, tumeona haitatusaidia. Afadhali tung'oe chai tupande mahindi ama miti.
Chai hii nashughulika sana. Nina wafanyikazi wanakuja wakati ya kuchuna chai, nalipa shilingi 1,000 kila kuchuna kwa chai, nalipa pesa. Na ikifika wakati wa mwaka inakuta mimi niko na hasara kubwa, hakuna faida yoyote nimepata kwa chai. Ni hasara tu nilifanyia hiyo mwaka yote.
Straight away, I want to call upon the Inspector General to take appropriate and immediate action on officers who committed arson. Burning two trading centers is something that is unheard of. It's unheard of. And so that's the action that I want from the Inspector General. In the same vein, I want Independent Police Oversight Authority to take swift action on these officers. I have already reported to them, and I think their people will be on the ground between today and tomorrow to investigate and bring the culprits to book.
The minority had their say and the majority had their way. So hii ndio democracy. Hata wakati tulichaguliwa, si ati tulipewa kura 100%. Tulikuwa na wapishani na tulipowashinda tukatangazwa gavana na senator. Wale walikuwa na kura haba wakaenda nyumbani. So pia vile vile ikifika mambo ya headquarters, wale wachache lazima wakubaliane na wale wengi.
We are not very happy with the way the CDF money is being spent. And I'm telling you the truth. Kuna very many projects which were started, and I think I started some of them myself. And tangu that time, they have not even fashioned. So nauliza, kwa nini pesa inaendelea kuja Kirinyaga na ile project miradi tulianzisha mbeleni, they are never complete?
Itampatia mwananchi nguvu zaidi kwa njia na maana ya kuweka petition yake. And that is why now we need this law, which will kindly provide protection of the public, especially children and vulnerable persons, against disadvantage of specific entertainment. Kwa sababu vile hizi biashara zinaongezeka, kunaweza kuwa na madhara za aina fulani. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba hakuna vita, kwa vile tunajua maneno ya vita kuonekana kwa media ati iko vita kati ya hii upande wa serikali na hii county assembly na executive, si jambo nzuri.
The Beyond Zero journey will help to create a better country and protect our children and families from disease. A Kenya where women can enjoy motherhood as they nurture their babies to adolescence, free of HIV/AIDS and other preventable conditions.
The Kenya National Union of Teachers shall present far-reaching report on the same to the teachers of this country during its 57th Annual Delegates Conference, the supreme organ of the union, on the 9th of December at Moi International Sports Center, Kasarani in Nairobi.
To pass relevant resolutions for our further action. And ladies and gentlemen, this is the first time we are tabling a matter of a CBA for a resolution in an annual delegates conference.
Katika vijiji vyote hapa Kenya, hii kijiji yenu hapa, hii Wamba Town ndio kijiji ya kwanza ya kwamba watu wote 9,000, iwe ni mfanyikazi wa serikali, iwe ni raia wa kawaida, iwe ni mashule, mumepata maji na nyote mtafurahia hii maji. Hiyo ni historia, haijatokea na tunasema izidi kuendelea hivyo hivyo.
An order is issued that the exercise carried out on 14th July was inconsistent with the Constitution in terms of Articles 10, 27, 73, 232, 244, and is thus illegal, null, and void ab initio. I shall also call for those proceedings and quash the exercise carried out on that day. And similarly, the outcome of that recruitment is hereby quashed. I will also issue an order prohibiting the Commission from issuing appointment or any other letters to persons recruited on that day on the basis of that exercise.